Hapa ni nyumbani kwa mpigania uhuru, mmoja kati ya viongozi mashuhuri Tanzania. Aliwahi kuwa waziri mkuu wa pili wa serikali ya Tanganyika, akipokea nafasi hiyo kutoka kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia amewahi kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alizaliwa Februari 27 mwaka 1926. Si mwingine bali ni Rashidi Mfaume Kawawa, na hapa ni nyumbani kwake. Leo nimekuja kugonga hodi kuzungumza na mkewe kujua yale ambayo hatuyajui kumhusu Mfaume Kawawa. Na niko hapa. Hodi jamani.
Karibu, karibu.
Mama.
Karibu. Oh, baba.
Asalamu alaikum.
Alaikum salamu warahmatullahi. Karibu.
Asante sana. Habari za hapa?
Ah, kwema.
Kwanza nikiwa mlangoni nimeshtushwa kidogo. Hii ni halisi?
Hii ni halisi. Ushtusho hapa kwa Simba wa Vita jamani. Simba wa Vita zenyewe zinaanzia hapo.
Basi utatupa historia vizuri na kwa nini kuna hivi vitu hapa nyumbani. Utatuambia ndani.
Haya sasa.
Haya, asante sana.
Haya.
Ndugu zangu, karibuni sana. Naam, sasa baada ya kuketi na kuingia hapa ndani, hatimaye tunaanza mazungumzo yetu moja kwa moja na Mama Asina Kawawa. Kama nilivyoeleza, leo tumekuja kutembea na kumsalimu na walau kuzungumza na mke wa aliyekuwa kiongozi mkubwa hapa nchini Tanzania. Anabaki kwenye historia kwa namna alivyoacha alama. Amewahi kuwa waziri mkuu na amewahi kuwa pia makamu wa rais. Ninayezungumza naye hapa ni Asina Kawawa, mzaliwa wa Tabora mjini, mke wa hayati Mzee Kawawa, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Na ufahamu kwamba Simba Sports Club huo pia kambi yao huwa wanaweka maeneo haya haya ya Mbweni ambako tumekuja kumhoji. Miaka 15 bila mumewe, miaka 8 tangu waoane. Wameishi kwa miaka 8 kama kwenye ndoa, na sasa imepita miaka 15 tangu mwenza wake aondoke. Alikuwa karani wa halmashauri, baadaye akaolewa huko huko kwenye shughuli za ukarani, akapata watoto na baadaye ndipo akaolewa na Mzee Kawawa. Na Mzee Kawawa kwa upekee na upendo akampokea na akaishi naye na akawapokea pia watoto aliyomkuta nao. Hili ni jambo la kipekee sana Mama Asina.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, nashukuru sana.
Sasa tuanze mazungumzo yetu baada ya mapokezi mazuri na walau tumejionea nyumba yako ina mapambo mazuri kweli kweli ya wanyama. Naona pale kuna yule nadhani ni swala kama si paa, kuna nyati na kadhalika. Kwanza tuanzie hapo kwenye haya mapambo. Yana maana yoyote hapa ndani? Na ni chaguo lako wewe au ilikuwa chaguo la mzee?
Hii wanyama katika historia ya mume wangu, baba yake alikuwa mfanyakazi wa wanyama pori. Kwa hiyo Mzee Kawawa amelelewa kwenye mazingira ya wanyama. Baba yake alikuwa mwindaji mzuri sana.
Mzee wake alikuwa mwindaji.
Mzee Mfaume. Kwa hiyo na yeye kama mtoto pale, na yeye akakuwa anapenda sana wanyama. Labda nikuchekeshe. Wakati tumeoana, mimi nimetoka kwa mume mwingine ambaye alifariki. Akanioa yeye. Nilifurahi sana kuolewa na yeye. Basi akanipa mtihani. Akanambia, chagua wapi twende honeymoon. Sijafika Marekani, sijafika London, miji maarufu kama hiyo. Nikakaa, nikamwambia basi twende South Africa. Sasa kutokana na hiyo mambo yake akasema hapana. Kumbe wewe sio mzalendo. Kama mzalendo mimi nakuchagulia wapi twende honeymoon ya harusi yangu. Huko kwingine kote tutakwenda. Lakini kama umeshindwa kuchagua mahali, mimi nakuchagulia. Haya mume wangu wapi? Liwale. Ndo honeymoon hiyo.
Ambako ilikuwa ni jimboni kwake.
Ilikuwa jimboni kwake. Honeymoon Liwale. Haya, alivyosema nimekubali. Huko kwingine tutakwenda, lakini kwanza nyumbani. Basi ikatayarishwa, kwa kuwa afya yake haikuwa nzuri sana, tukapewa helikopta tukenda. Lakini nimejifunza kitu na niliona alifanya sawa. Umati tulioukuta pale iliposhuka helikopta, Vijiji vyote vya mkoa ule kwanza vilikuwa havijamuona muda mrefu, wakajua anaumwa. Wengine hawana hata uelewa, wanadhani mbunge wao sasa kapona karudi. Wale watu wa kijijini ndani kabisa. Na baadhi hata wengine alionionyesha alikuwa amesoma nao. Kwa hiyo watu tukawakuta wengi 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 kupita kiasi. Tangu hapo nikaona kweli alikuwa na sababu ya kuja huku. Haya, tumefika pale. Wakati huo mkuu wa mkoa alikuwa kada wa CCM, marehemu ukiwaona Ditopile Mzuzuri Mwinshehe, huyo ndo alikuwa kaja kutupokea na alitufanyia harusi.
Ditopile Mzuzuri.
Sasa maana hii hapa haikuwa harusi kama, Mungu amrehemu mzee Ditopile, namshukuru kwa wema wake. Mambo yote anayofanyia bi harusi alitufanyia. Tukasomewa maulidi, tukachinjiwa sio ng'ombe, tukachinjiwa nyati. Swala ndo kitafunio cha asubuhi. Kwa hiyo asubuhi ile mkiamka, nyumba imejazana watu. Na yeye anajua hakai ndani. Haikuwa honeymoon, ilikuwa yeye kukutana na watu wake. Anatoka anakutana na watu mwenye karate kama unavyomuona sasa hivi Makonda, huyu anamlalamikia hili, huyu anamlalamikia. Ikawa sio honeymoon, ikawa karudi kazini. Basi tumekaa kama wiki. Honeymoon hiyo sasa imekwisha. Tukaamua kurudi. Sasa kwa hiyo ni mtu alikuwa hakosi hivi vitu unavyoviona hapo.
Okay, kwa maana ya wanyama pori, wanyama, ndio.
Wanyama na hapo mlangoni umemkuta faru. Lakini kuna kitu kimoja kabla ya umauti wake, labda kama wiki mbili atakufa, aliwaambia walinzi, mimi nataka kwenda porini kuwinda. Walinzi wakaogopa, mzee hali anakwenda winda nini? Wale kwa kuwa wameishi naye wanamjua. Ana ndugu yake alikuwa akishafariki anaitwa Saidi Kawawa. Huyo Saidi Kawawa ana watoto Arusha. Wale Saidi Kawawa yeye hakushika kazi nyingine zaidi ya uwindaji. Kwa hiyo watoto wake ni wawindaji. Wale wakawapigia wale simu, njooni haraka, mzee anataka kwenda kuwinda. Alikuwa ameishi vizuri na familia yake. Wale watoto walifika kwa wakati. Walipofika hapa akamwambia mimi nataka kwenda kuwinda. Wale wakamwambia mzee kaa, sisi tupo, tutakwenda kuwinda. Nataka nyati wanane. Wale walivyokwenda kwenye, ukitaka kuwinda si lazima upitie mambo ya wanyama kule. Wale wakashangaa wakasema mzee Kawawa tunamjua sisi sio mbadilifu, ni wazee wenye kuogopa haki za nchi. Leo anataka wanane. Wakaandika kile kibali. Kwa hiyo tena sisi hatukwenda, mimi nishaambiwa vaa suruali twende. Lakini walinzi wanasaidia sana, kwanza niwashukuru, hasa ukikaa nao muda mrefu na ukiwa unawapa heshima yao. Wale wakaenda wakaleta nyati sita.
Nyati sita.
Sita, wakaja hapo uani wakabwagwa pale. Mzee alifurahi, alipata nguvu, akaanza kugawa. Wengine nyama ipelekwe hospitali Mzena ninakotibiwa, wengine wapelekwe Bagamoyo tulikodai uhuru, tulianzia kule, wengine familia yangu, wengine majirani zangu, wengine wabaki hapa, wengine waiteni watu hapa. Majirani zake alikuwa na maana Madale, lakini wakati huo wameletwa hapa, tulikuwa tuko hapa, majirani wa hapa. Jamani, wa Masai walicheza ngoma. Wiki ya pili mimi mume wangu anakufa. Neno mpaka hii leo sijaelewa.
Wiki mbili kabla ya kifo chake, alihitaji nyama ya nyati.
Kabla ya kifo chake Ya nyati. Tena alitaka Nyati wanane.
Na alitaka nyati 8.
Wale walipokwenda kuomba kibali cha watu wa nyati wanane, nani Mzee Kawawa akasema hapana. Mzee Kawawa sio mbadilifu, si mtu wa kuchezea vitu vya nchi namna hii. Akasema jamani, yeye. Sasa yule mlinzi wake alikuwa na mlinzi anaitwa Luanda, alikuwa anamjua Mzee Kawawa kuliko kitu chochote. Akawaita hao watoto wa Saidi Kawawa. Akawaita watoto wa Saidi Kawawa, wakafika kwa wakati wale watoto. Alipowaona wale basi akaridhia wale waende, yeye abaki. Kwa hiyo na ndio maana mimi sijaelewa, watu wamecheza, watu wamekula nyama, na yeye asili yake hiyo naiacha kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho hata wewe kilikushangaza cha kwamba wiki mbili kabla kifo chake akaomba nyama ya nyati. Sawa, tutaenda zaidi kwenye historia, mama utatupitisha. Labda tukibaki hapo sasa, wiki mbili hizo baadaye mpaka umauti mzee unamkuta, nini kilitokea haswa?
Umauti umemkuta mzee alikuwa anahudhuria vikao Dodoma vya halmashauri kuu. Sasa akishakuwa anakwenda Dodoma, sisi hata kama haumwi lazima tumpeleke Mzena. Kwa nini tunampeleka Mzena? Wale madaktari wa Mzena tangu anakotoka anashuka kwenye gari, wanataniana, wanaongea, wako karibu naye. Kwa hiyo tunakwenda fanya check up kabla hajasafiri. Maana mkisema mnakwenda Dodoma, ataitwa mtu kama wewe. Unaitwa kwa mzee Kawawa anaumwa, hana histori naye, hamjui yule mtu anakuja anaogopa. Mzee anaumwa, nitamsaidiaje? Kwa hiyo tulikuwa tunapenda sana kabla ya kuondoka, hawa waliomzoea kina Dr. Mfisi wakimuona mzee Kawawa, mbona umetia suti nzuri, unakuja ofisini kufanya nini? Na yeye anacheka, anafurahi. Kwa hiyo ile kucheka anakuwa wazi, mimi na hiki na hiki, basi tunampima. Sasa na siku ya kifo ikawa hivyo. Tunakwenda kwa sababu kesho kutwa nafikiri ilikuwa tunasafiri kwenda Dodoma. Tukaondoka hapa vizuri. Sijasahau sauti yake mpaka leo. Nikiamka kwanza nimwandae yeye, kumvalisha chai, akimaliza yeye sasa mimi ndo niingie ndani na mimi nijiandae. Sasa ana haraka, twende twende. Namwambia wewe umeshakoga, wewe ushavaa, na mimi mkeo nitoke hivi hivi, nipe muda. Basi nimevaa, tumemaliza, tumekwenda Mzena. Tulipofika Mzena akaniomba niondoke, nimpishe kidogo aongee na daktari wake. Mimi nikacheka. Huyo daktari wake anayeongea naye, jamani, mimi si ndo mtoa dawa, leo mnanifukuza? Kamuita Mfisi. Basi mimi nikawa nimekwenda chumba cha pili. Serikali yetu inatujali alhamdulillah. Pale yeye alikuwa na chumba, ana sitting room yake. Kwa hiyo akibaki chumbani mimi nitakuwa sitting room. Akikaa room nitaingia chumbani. Lakini hatimaye ndio mzee Mfisi akanambia, mzee alimwambia saa kufa kupo. Sasa hivi mimi nikiumwa tena sitaki mnipeleke Ulaya, mnitibu hapa hapa. Nazungumza haya na Dr. Mfisi hajafa. Alikuja kuniambia baadaye. Lakini mke wangu usimwambie. Basi pale walikushamzoea mzee kunywa chai, chai tumekunywa, sijui kitu gani tayari, dawa gani tumepewa, tumeondoka, tumerudi, hatukufika. Tumekuja kuna sehemu iko kabla hujafika Boko Magengeni. Ni Boko hapo kwa nyuma. Mzee akatapika sana kwenye gari. Mimi nikaomba tuje nyumbani tumpumzishe. Lakini ukiolewa na kiongozi, mmeo mkishaingia chumbani kwenu, hapa katikati ni walinzi, lazima wasikilize. Mlinzi akakataa kata kata. Akanambia mama, hapana, turudi hospitali. Sasa sawa. Tukaondoka tukarudi hospitali. Pale hospitali wameshangaa, tumeondoka tunacheka. Mtu anarudi tena anashikwa. Wakaenda wakampima, hawakunambia kitu, lakini wakatutransfer kwenda Muhimbili ICU. Tumeondoka tumekwenda Muhimbili ICU pale tumelala. Ndo hayo hayo mtu akifiwa, lakini yule wa ICU pia hajui ashike wapi, akaandika dawa. Lakini daktari wetu hasa alikuwa Dr. Msuya, mtoto wa Lopa Msuya. Kwa bahati mbaya alikuwa hayupo. Basi tukalala siku ile pale. Tumelala usiku, anasahau kama yuko hospitali, anadai vitu kama yuko nyumbani, chai yangu umeweka wapi? Lakini mimi nimeshaviandaa navyo pale pale. Chai nampa, uji nampa, lakini anapotea fahamu kama hayuko hospitali, tuko nyumbani. Asubuhi alipoamka mzima, wakaja manesi kutaka kumkogesha, wakasema hapana, Kimila nitakogeshwa na mke wangu. Kwa nikamkogesha, tukampa chai, tukampa uji. Lakini kidogo ameregea, sio ile hali tuliyokuwa nayo jana. Basi wale walinzi wakasema Mzee Mwinyi anakuja, Mzee Cleopa sijui anakuja, Bwana Sinde Warioba anakuja. Wameshapata habari kama anaumwa. Aliyewahi kuja marehemu Kingunge, yeye ndo akamuona akaondoka. Sasa baadaye wale watu mimi sikuwaona kabisa, hawakuja. Lakini mume wangu kalazwa pale, kawekewa mashine, hajafunikwa, kumbe kishakufa. Lakini pumzi ile mimi nikiangalia namuona mzima. Tumekaa mara nikamuona Mheshimiwa Kikwete na mkewe. Walivyoingia mimi nilikuwa nalia, lakini silii kama mume wangu kafa. Nalia kile kilio cha kuona kwamba hali ya mume wangu si nzuri. Basi kumbe wao wameshapigiwa simu kafa, hawezi kutangaza mtu mwingine ila rais afike. Mama Kikwete ananidanganya, mama nyamaza, sasa ukifanya hivyo watu wengine wafanyeje? Wananibembeleza. Sikugundua kitu pale, nikimtizama anahema. Mara akaja Adam Malima, mama basi nipishe nimsomee. Kaambia mwanangu tumsomee wote. Basi tukamsomea. Lakini huko nje kuna umati, nadhani Mheshimiwa Kikwete kishapata ofisi pale, watu muhimu kuambia wenye kutukimbilia pale wamekuja, mimi sina habari. Nimekaa na mume wangu, nasoma, namshika, nampapasa, anahema, sina habari kama kafa. Tumekaa, nikapigiwa simu na mlinzi yule Rwanda. Mama, umemwona rais kaja hapo? Nimemuona. Sasa rais hakupenda hapo, anasema pako wazi sana, ameshauri mzee tumpeleke Lugalo. Na wewe nasikia hujala tangu jana, wala hujanywa hata chai, kwani usinywe uji wakati wanamtayarisha mzee? Tunahamia Lugalo. Nikamwamini. Sasa kunywa uji kabisa, waachie wapishi wamtayarishe mzee. Kumbe vile mimi natolewa, nimetoka nje, nimepewa chupa ya uji. Lakini umati umeongezeka pale. Haya, wananipeleka sasa kiujanja ujanja, kama wananitoa huku tunakwenda huku tunakwenda. Mara tukakutana na Mheshimiwa Kikwete. Nadhani yeye akawa anadhani mimi nimeambiwa, haya mzee, kila kitu tumeshafanya sijui nini na nini. Pale ndo nikataba, kimefanywa nini? Mbio nilizotoka nazo pale, wale wote niliwaacha. Narudi nimeufungua mlango ule nakuta wanamfunga. Jamani, tafadhali, tafadhali mume wangu niagane naye, si unajua tena Waislamu hatakuwa hivi hatakuwa hivi. Wallahi nakuapia, niliona kama mtu kanimwaia moto nateketea bila kujielewa. Lakini ndo kishakufa tena. Na nguvu naweza kukupasua
Ulipata nguvu za ajabu.
sana. Ule uchungu uliniingia moyoni. Naona kama mtu kanitupia moto, nateketea, siwezi kujiokoa. Basi ndo limekushafika, huyu kakushika, tumeondoka, tumeingia ndani ya magari. Mama Kikwete kaja na gari anichukue, sitaki, nataka nifatane na yule bwana. Tukaondoka tukaenda mpaka Lugalo. Kumbe tunapeleka mwili, sio kama alivyoniambia yule mlinzi. Basi tumekaa pale, akaingizwa Ahmed Salim akaja akanikuta pale nje. Kila anayesikia watu waliishi vizuri. Anasikia anakuja, alipomweka pale nikamwambia mama, hapa tena wewe urudi tu nyumbani. Ndipo nilipokubali, nikaingia kwenye gari ya mama Kikwete tukarudi Madale. Ndo tena msiba umeshanifika. Hicho ndo kifo chake.
Pole sana mama. Naam, Mama Asina Kawawa akitupa story ama kile kilichotokea Disemba 31, kwa maana Disemba 31 mwaka 2009. Kwa mwaka huu 2024 tunahesabu ni miaka 15 iliyopita. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwake kama ulivyosikia, kwa sababu ilikuwa ni siku kwanza ya mwisho wa mwaka, wakati ambao walienda kwa ajili ya kufanya tu uangalizi wa mwili kwa maana ya check up, Lakini kurudi nyumbani baada ya check up, hali ikabadilika, wakarudi hospitali, na hapo mzee Kawawa hakurudi tena nyumbani kwake, yeye mwenyewe akiwa anatembea. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyotokea Disemba 31. Sasa tumzungumzie kidogo mzee Kawawa wakati wa uhai wake. Kwanza pengine watu wengi wanatamani kujua, kwenye mwanzo wa mazungumzo yangu hapa mama, nilianza kuzungumza kwamba mliishi naye kwenye ndoa kwa miaka 8, na wewe mwenyewe umetugusia alikuoa baada ya mke wake wa awali kufariki.
Walikuwa na wake wa kwanza alifariki, akabaki na mmoja naye akafariki.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini kipindi yeye anafiwa na mkewe, mwezi huo huo na mimi nikawa nimefiwa na mume wangu. Kitizama. Nadhani nilianza mimi na yeye akafiwa.
Kwa hiyo ikapita kipindi kidogo.
Mwaka mmoja
Okay. Kwamba eda sasa ikawa imeisha.
imekwisha.
Ndio.
Lakini na mimi nilikuwa Eda, nilikuwa naishi Upanga kule mtaa wa Maweni na Maweo marehemu mume wangu ambaye nilipata naye watoto. Kwa hiyo hata alipokuwa kafa mimi nilikuwa bado niko pale na watoto wangu. Nimekuja kutoka tena siku ninatoka, nimetoka mle ndani na kwenda kuolewa. Nimetokea nyumba hiyo hiyo ndio ishi na mume wangu.
Kama itakupendeza mama, makutano yako wewe na mzee Kawawa ya kwanza kabisa yalikuwa vipi?
Haina Hiyo private. Wallahi Mungu akitaka jambo liwe mnakutana.
Ndio.
Lakini kubwa ni hilo kwamba mimi nimefiwa na yeye akawa kafiwa. Kwa hiyo hata lilipotaka kutokea la kutokea likawa halina pingamizi. Yeye kafiwa na mkewe, mimi nimefiwa na mume wangu. Yeye alikuwa akihitaji mke na mimi nikihitaji mume.
Lakini mlikuwa mkifahamiana pengine kabla ya yote hayo?
Kwa kweli mimi nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania. Kumfahamu mzee Kawawa kwa kweli kuna katika Mtanzania hasa aliyezaliwa hapa kuna mtu amfahamu?
Lazima mfahamu. Lakini na yeye bila shaka alikuwa anakufahamu.
Alinifahamu.
Ndio. Aha, kumbe mna urafiki na kufahamiana kidogo kwa
Alinifahamu. Ukizungumza urafiki kitu kingine. Haukuwepo urafiki kwa sababu yeye alikuwa mume wa mtu na mimi mke wa mtu.
ndio. Okay.
Lakini mimi nilimfahamu kama kiongozi. Lakini alipofiwa tena akarudi chini anatafuta mke, nikapatikana mimi.
Akaona mwali. Hongera sana.
Asante.
Sawa sawa. Maisha ya kuolewa na kiongozi yana tabu, yana raha ama yapo vipi? Kwa sababu kama hivyo unasema kwamba kwa mfano mlivyokwenda Liwale, hawaishi watu kuja nyumbani. Bila shaka hata hapa watu hawaishi kuja kutaka kumsalimia, kutaka kuona.
Hiyo siku ya huyo Ditopile, Mungu amrehemu, katoka saa 8 usiku. Mpaka mimi namtania kwa sababu mimi mtu wa Tabora ni Mnyamwezi, Ditopile Mzaramo.
Yeah.
Namwambia sasa mtu kaoa ndo honeymoon mpaka saa 8 usiku umemwona mzazi wako hapa utoki? Anacheka.
Sasa ni maisha ya namna gani kwako ulikuwa unayaona
Maisha hayo kidogo yanataka elimu. Nafikiri wale wa mwanzoni wale kuna elimu fulani walikuwa wanapewa. Lakini sisi tulipokuja tena hapa dakika mwisho, maana mimi nimemkuta mzee Kawawa tena mstaafu. Sio yule waziri mkuu ambaye yuko madarakani. Kuna tofauti mtu anapokuwa madarakani na anapokuwa. Kwa hiyo vitu vingi alinifundisha. Lakini sio kama tunakaa kama darasa. Labda nitakupa mfano. Aliponioa kukatokea harusi ya mtoto wa mzee Mwinyi Salama Zanzibar. Mimi ndo kwanza sijui nina mwezi au miezi miwili hivi.
mwaka 2001 hiyo eh?
Mtoto wa Salama alipoolewa tulikwenda mimi na mume wangu. Mara yangu ya kwanza kukaa high table. Hata kuisogelea hata ile ya nyuma yake, mimi nikakaa ile kubwa. Nakumbuka huku kakaa Karume mkono wa kulia, Rais Karume, na huku kakaa Mama Sheni. Mimi nimekaa katikati na mume wangu yuko katika mstari huo na mzee Mwinyi na nani. Sasa tumekwenda na mpishi wetu. Unaijua Zanzibar vyakula vimejazana pale, fanaudhu billahi. Hakuna kisichokuwepo. Mpishi wa nyumbani tumetoka naye.
Ndio atakayetupakulia chakula. Basi namnong'oneza, namwambia nijazie bwana. Ndo elimu sasa hiyo inakuja. Yule tena mama akasema alinijazia sahani, niliona haya. Sahani za wenzangu yote pana kamshikaki, pana kabiskuti, hawali ile meza kwa nidhamu. Sahani yangu hiyo ya Kinyamwezi imejaa. Nikaona pale mume wangu akawa hanitizami, maana angenitizama ningeogopa zaidi. Akawa kama hanioni. Lakini nimejifunza kitu kwamba hapa kuna utaratibu fulani. Ndio ukiwa mke wa kiongozi unataka elimu. Nilitia aibu siku ile.
Mke wake wa viongozi wenzako wote
Wana mshikaki, wana kandazi, wameshika kitu kidogo kidogo, mimi nimejaa kama nini kitu gani.
kula Kinyamwezi.
Kwa hiyo sasa tangu siku hiyo nikawa mimi nikifika na mimi siweki chakula cha kutosha. Nakuja kula nyumbani au nakula kabisa. Kwa hiyo ndipo niliposema ukiwa mke wa kiongozi kuna vitu vya kujifunza. Haya, kitu kingine, mimi nimetoka huko nilikotoka, nimekuja kuolewa kwa Mzee Kawawa. Mzee Kawawa watu wanakuja, huyu ana shida hii, huyu ana shida ile, huyu ana shida. Mimi ndo hazina yenyewe. Mke wangu wewe njoo. Umemwona yule bwana pale? Mtizamie hela umpe. Mimi mwenyewe ndo naitaka tena nimpe mtu. Lakini ndo elimu yenyewe. Naingia ndani, natoa na hayo tena yakawa ni sehemu ya maisha mpaka nikajifunza kwamba huyu mzee kazi yake kugawa, hata kama kidogo, lakini ampe mtu. Kwa hiyo tukifika tu kama hivi tumekwenda safari, tukifika tunaitana na walinzi. Na walinzi wanajua maana anagawa mpaka anaishiwa, saa nyingine wanatoa wao. Haya, chukua kama hizi 300,000, nenda kavunje elfu elfu benki. Haya, hamwambii, mnamwekea tu mfukoni. Yeye akija mtu na shida anajipapasa, akijipapasa tayari mnakuwa mmemwekea. Kwa hiyo hiyo ni elimu ambayo nimeipata mimi leo, ninapata sifa hiyo kwamba mimi natoa. Wakati ule nilikuwa sijawa na akili sawa sawa. Nafikiri kutoa ni hasara, kumbe kutoa ni faida katika faida. Wakati alipochaguliwa Mheshimiwa Kikwete, alishukuru kule Ikulu. Kuna watu mjini waliitwa wengi, anakwenda kushukuru. Kulikuwa na bwana mmoja CCM pale, anavaa kanzu ya kijani, anavaa tasbihi ya kijani, ana ndevu. Akifika pale Mzee Kawawa akimwona anakimbia. Mzee Kawawa anatoa hela anampa, anampa, anampa. Walinzi mpaka wanamchoka. Lakini ilikuja ikanisaidia yule bwana. Siku hiyo mimi nilikwenda kusali msikiti Maamuri, Mheshimiwa Kikwete ndio anashukuru watu kule Ikulu baada ya kuchaguliwa. Yule bwana akaja msikitini, watu wanamzomea. Kiko wapi wewe? Watu wote leo wanakwenda Ikulu kwa Mheshimiwa Kikwete. Wewe unapiga Waislamu wenzio kwa CCM, mbona huna mwaliko? Yule bwana akapata kama kichafu, akashika fimbo, anawapiga watu. Wallahi aliponitizama mimi, ile sadaka ya Mzee Kawawa alifanya mama, hakunipiga. Hakunipiga. Kwa katika vitu ninavyomshukuru Mzee Kawawa, kama kaniachia ulinzi kwa ule wema wake aliokuwa nao. Nafikiri hilo tumelimaliza.
Kwa hiyo ni kwamba ilikuwa ni kama inakusumbua mwanzo, lakini baadaye ukaelimika na uka
Baadaye nikaipata elimu, lakini pia labda huko hatujafika, hawa wake wa viongozi. Mama Maria, nilipokuwa nimefunga ndoa, alikuja nyumbani kwangu. Alikuja kuniona na kunipa elimu. Elimu alionipa, hawa watu wana wageni asubuhi na jioni, naomba uwapokee wageni wako. Mama yule akatia bahasha akanipa. Kuanzia sasa fuga kuku. Wakija wageni utawachomea kuku, utauza kuku wengine, utakuwa na pesa. Namshukuru kwa hilo. Alinipa elimu. Ehe. Kwa hiyo unapokuwa mke wa kiongozi unahitaji elimu. Kuna vitu vingi viongozi wanaishi, wamechaguliwa na wananchi. Kwa hiyo hawana namna ya kurudisha fadhila zao kwa wananchi ila kuwa karibu nao.
Kwa lugha hiyo mama Kawawa, ni kwamba kama kiongozi akipata mke mbaya anaweza akamharibia sifa yake kwa wananchi.
Lakini Mzee Kawawa alishakuwa amekomaa kisiasa. Nikizungumzia nafasi ya Mzee Kawawa, alishakuwa waziri mkuu na nini. Mzee Kawawa ana walinzi. Mzee Kawawa ana mpishi.
Mzee Kawawa ana wafanyakazi chungu nzima humo ndani. Kwa hiyo mke unatakiwa na wewe uwe karimu ili mwende naye sawa. Lakini hata kama wewe ukiwa haufanyi, yeye akikaa barazani akiona wageni atamwita mfanyakazi, Salum, Salum. Mkisikia hivyo nyewe mnasema chai inatakiwa. Kwa hiyo mtumishi atapeleka. Sasa na wewe unatakiwa ujifunze. Yaani wale watu waliopangwa pale wanavyoishi na yeye anavyowatumia, na wewe unakuwa ni sehemu ya wale. Kwa hiyo mke mbaya utajifunza,
Sawa sawa. Ni lazima tutajikuta unaingia kwenye mfumo.
utaingia kwenye mstari.
Sawa sawa. Kama tulivyozungumza mwanzo ni kwamba uliingia kwenye maisha ya Mzee Kawawa kwa maana ya mkewe, ukimkuta tayari ana watoto na wewe una watoto. Ilikuwa ni rahisi ama ni ngumu watoto wako na watoto wake nyinyi pamoja kuwa kitu kimoja kama familia?
Urahisi ulikuwepo. Watoto niliomkuta nao Mzee Kawawa hakukuwa hata na mtoto wa miaka 18. Walikuwa tayari watu wazima. Mimi pia watoto wangu hakukuwa na mtoto wa miaka yani mdogo. Kwa hiyo kwanza mimi watoto wangu niliwaacha Upanga kwenye nyumba ya marehemu baba yao. Na hapa nilipokuja kwa Mzee Kawawa, watoto wake wa kike walikuwa kwa waume zao, watoto wake wa kiume wako na wake zao. Kwa hiyo hapa tulikuwa sisi kama kambi. Haidhuru ni familia moja, chokochoko hazikosi za kifamilia, lakini kwa kuwa yeye alikuwa ameshaoa mimi mke wa tatu, mimi nimekuja kwake mke wa pili, tulijua tukishikana sisi wawili adui hapati nafasi.
Sasa
Kwa hiyo hakukuwa na shida.
ilikuwa ni jambo zuri sana hilo basi, bila shaka. Wakati wa Mzee Kawawa kipindi hichi cha ustaafu ulipomkuta, alikuwa ni mtu anayependa kufanya vitu gani haswa?
Alikuwa ni mtu anapenda kutoa elimu. Elimu kwa mfano, hakubali kukaa hivi hivi. Kabla yangu mimi ndo amestaafu, alipokuwa na mkewe Kiluvya, alikuwa anafanya biashara ya uyoga.
Uyoga.
Kwa hiyo tena alipotoka kule Kiluvya baada ya kurudi kwenye nyumba yake hii, maana hii nyumba ya Madale alikuwa akiishi na mkewe wa kwanza. Baada ya kufa yule mke wa Kiluvya hakuletwa hapa, alibaki kule kwake. Aliyetoka ni Mzee Kawawa kwenda kwa mkewe. Kwa hiyo aliishi kule, hapa anafanya kupita tu kama katika mji wake. Sasa alipokuwa kanioa mimi tena kule hakuna mke, akawa na mimi hapa. Kwa hiyo mambo ya uyoga akawa kayaacha kule, lakini akataka na mimi kama mkewe tufanye kitu, kwa sababu ile uyoga akishafanya na familia ya kule isilete tabu. Alikuwa haishiwi cha kufanya.
Mama, tuguse kidogo maisha ya Mzee Kawawa, namna alivyokuwa akiishi na familia. Unaweza kusema alikuwa ni baba wa namna gani, na kama ni mazingira ya hapa pia alikuwa ni jirani wa namna gani?
Mzee Kawawa alikuwa anapenda familia yake. Familia yake ilikuwa kubwa, pana watoto wake mwenyewe, lakini na yeye alikuwa na ndugu zake, nao walikuwa na watoto pamoja na ndugu zake, binamu zake, dada zake. Alihakikisha wanakuwa kitu kimoja. Hakuwa tu kwamba wanangu wa ndugu yake si wanaye. Aliwapenda. Mzee Kawawa alikuwa analima Songea. Analima Songea, kwa hiyo kuna wakati ule wa kulima lazima mwende Songea. Kwa hiyo mkifika Songea kule atasimamia kilimo, lakini atahakikisha na kila mtu anamshawishi alime. Yeye analima, lakini katika familia yake atawashawishi walime kwa kuwapatia mashamba, kwa kuwapatia mbegu, wanalima. Na yeye analima. Lakini pia hata akivuna hatojali kwamba wale niliwapa mbegu, niliwapa shamba, wametelekeza, lazima atawagawia. Sasa tukirudi hapa, mara nyingi inakuwa ni ile familia ya watoto wake wewe. Alikuwa na watoto wa matumbo kama mawili hivi. Walikuwa wamejiorganize. Kukiwa na jambo lolote pale nyumbani nataka kutokea, wale watoto wanakuja. Kama ni shughuli inafanyika, yeye baba, wale tena wakubwa wanapanga maamuzi yote wanaweza kupanga, naye alikuwa ni mwenye kuridhia.
kwa kuhusu familia yake. Ana dada zake, dada zake wana watoto. Kwa hiyo alijaribu kuwaweka wawe kitu kimoja.
Majirani walikuwa wananufaika kwamba hapa kuna kiongozi anaishi, labda kuna masuala ya huduma na nini yanasogezwa.
Sana. Sasa hivi ukipita pale kwa Mzee Kawawa Madale utakuta kuna ukuta. Ule ukuta alikuja tu mtu mmoja kwa mapenzi yake, akadhani kwamba Mzee Kawawa yuko wazi, mimi nitamfurahisha kwa kujenga ukuta, kama ni kitu cha furaha. Yule mtu alikuja kujenga ukuta ule, sisi tulikuwa hatupo, tulikuwa tumesafiri, tumekwenda kwenye matibabu, lakini ni kitu kilimuumiza. Mimi naweka pazia na majirani zangu, mimi ni kiongozi wao hapa, wakati wote wakipita na waona. Na alikuwa na tabia, kwa mfano anakaa pale barazani juu ya kiti, anawaona watu wamekuja pale mlangoni fufuyu, labda wanawazuia, atachukua fimbo, ataanza kwenda taratibu kama anafanya mazoezi. Hana mazoezi. Akifika, wacheni wapite, wale watu wanaruhusiwa. Mzee Kawawa tuliwahi kumfanyia birthday. Tulipomfanyia birthday aliandikiwa hotuba, aseme nini, aseme nini. Lakini kitu kama utaiona ile kanda mimi nitakutafutia. Kitu cha kwanza Mzee Kawawa yote yale aliyaacha, lakini alisema naomba msamaha kwa yoyote niliyokuwa nimemkosea. Nyinyi wananchi mmenifanyia mambo mengi, mmenichagua, nimekula na nyinyi, nimelala na nyinyi, mmenipokea, mmenifanyia mambo chungu nzima. Leo naomba msamaha. Hiyo ni dalili kwamba alikuwa anawapenda watu. Asubuhi mapadri walikuja wakamwambia Mzee Kawawa, tunakupa hongera kwa kitendo cha kuomba msamaha.
Ilikuwa ni utu wa hali ya juu simu.
Alikuwa na utu hali ya juu. Mimi mwenyewe nakwambia, ndio nilipokuambia narudia tena. Mimi nilipobaini kama mume wangu amekufa, mimi niliteketea kama mtu niliowashiwa kibiriti cha moto. Aliniheshimu, umri wangu na umri wake tulipishana sana, lakini alinipa heshima yote ambayo mke anastahili. Nilikuwa hata siwezi kulala wakati akizidiwa. Ni kama yani aliisafisha ile nafsi yangu. Mimi nimefiwa na mume, fikiri. Mume kafa, kaniachia watoto. Lakini watoto wangu walipata mapenzi yake makubwa sana.
Walikuwa wanajihisi wapo na baba.
Mzee Kawawa ni mtu ambaye alikuwa ana moyo wa kumfikiria mtu. Sio mtu wewe umwambie shida yako. Yeye anajua shida binadamu ana shida gani. Majirani walifurahi. Shida zote pale za Madale walikuwa hawana maji. Kaja maji Madale hana mpango. Lakini Mzee Kawawa kama nilivyokuambia na upendo. Huyu bwana Steven Wasira huyu alikuwa kishaacha chama cha CCM. Lakini alikuwa na ofisi pale Msasani. Anashughulika na mambo ya mabarafu na nini na nini. Yeye alikuwa anampenda hata kama kastaafu, lakini bado anataka chama chake, serikali yake. Anamjua huyu kwamba ni hodari, kumepita nini katika uchaguzi, kunapita mambo mengi. Unaweza ukakatwa jina, kumbe huyu mtu mzuri kabaki. Basi akawa kila siku twende kwa Wasira. Tukifika pale anashuka, Mzee Wasira anakuja anateremka. Rudi cha CCM bwana. Mzee Wasira nitarudi. Hai. Tumekaa kaa, Mzee Wasira kweli akarudi. Urudi wakati wa Rais Mzee Jakaya Kikwete akampa idara ya maji. Wizara ya maji. Kwa alipompa ile wizara ya maji, miezi miwili yule bwana kachaguliwa. Mzee Kawawa, twendeni kwa Wasira. Hatukwenda huko, kasha kwa waziri. Tukaenda ofisi yake ile ile. Tulipokwenda ofisi yake ile, wale watu walivyomuona hawajamsemesha Mzee Kawawa, wakampigia simu. Mzee Wasira, mzee wako huyu hapa. Mwambie nakuja sijui nini na nini. Akasema asitoke ofisini, aje nyumbani. Mzee Wasira akaja nyumbani. Madale mpaka leo maji. Mzee Wasira alirudisha maji. Kwa hiyo majirani walifaidika kwa hilo. Lakini walikuwa pana kamsikiti mimi nimekuta kanajengwa pale. Mnapata hizo hizo hela kidogo, lakini nakwambia hizi tena hasimamie, mwite mzee fulani, nampa yule mzee, msikiti unakwenda. Alikuwa hana kikubwa. Labda niseme Mzee Kawawa katuacha vizuri. Tulipo hakupata kupata shida za kuhujumu kwa nafasi zote hizo alizoshika. Hakuwa na tamaa.
Alikuwa kakinahi mtu mwingine aweze kufanya kwa niaba yake, yeye awe ni mmoja katika hilo linalofanyika.
Nadhani ni watu wachache wenye hulka na tabia kama hiyo.
Sana. Juzi walikumbusha hapa wakati wanatoa historia ya Mzee Mwinyi. Alikuwemo katika watu watatu wanaogombea urais. Nyerere anampanga, yeye anamsikiliza tu. Sasa bwana, toka nje tukujadili, mimi na wewe si yale yale. Nitakufanya nini? Ambapo watu leo wanataka hiki, akikosa apate hiki, lazima awe na kitu mkononi. Mzee Kawawa hakuwa na hilo.
Nikikuuliza kwa kumbukumbu zako za miaka 8, moja kati ya siku ya kukumbukwa sana yako wewe na Mzee Kawawa, unaweza ukasema ni ipi?
Siku ya mimi na yeye au familia iko mbali.
Wewe na yeye, siku ambayo kila wakati kikujia unasema nimemiss baby wangu.
Hiyo siku alokufa. Alikuwa anaumwa, tena anaumwa sana, na hata kama mkisafiri, lakini alikuwa na tabia moja. Hata mkienda iwe Ulaya, anaumwa, anaumwa sana. Wakimaliza, mwambieni na kitanda cha mke wangu kiwe hapa. Hakuna siku aliumwa, mimi nikalala nyumbani, yeye akalala peke yake. Kwa hiyo sidhani kama kuna siku kama ile nilipobaini kwamba hayupo tena.
Hiyo ni siku inabaki kwenye akili yako siku zote.
Hiyo siku mimi niliumia, nilirukwa nafikiri pia na akili. Maana juzi nilikuwa namtizama mwenzangu Mama Lowassa hapa. Sasa mbona mimi nilikuwa na fujo? Lakini nafikiri akili iliruka. Alinitoa mbali. Alinitoa mbali. Maana nimefiwa. Nilikuwa na mume ambaye nimeishi naye pia kwa muda mrefu. Mume yule alokufa nimeishi naye miaka 26. Ghafla akafa. Basi nimebaki pale. Yule mume aliponioa alikuwa na baba yake, nimemkuta yule baba kafa. Mume yule alikuwa na mama yake, mama kafa. Mume yule alikuwa na shangazi yake, shangazi yake kafa. Sasa kile kitendo tena cha kujikuta wote wamekufa, nimebaki mimi na watoto. Ya Rasulullah, nimewaua mimi? Sasa alipotokea mtu akaja akanishika mkono kwamba maisha bado yapo. Sijui nitumie lugha gani kukwambia ni kiasi gani namthamini. Hii nyumba ina heshima kama Kawawa yupo. Wallahi hayupo yeye tu, lakini yale yote aliyokuwa mzee Kawawa hayataki au anayoyataka, naishi kama naishi naye
Sawa sawa. Kwa hiyo swala la kuishi vyema na majirani, swala la kusaidia watu linaendelea kama ambavyo mzee alikuwa akitaka kulingana na uwezo.
kabisa. Hii simu iliyokuwa imeingia hapa, kuna mwanamke alikuwa ameanzisha kituo cha watoto yatima, anakaa Manzese, lakini Mungu kamuongoza anaenda kwa kiongozi. Unajua hawa viongozi wanapokuwa madarakani, ulinzi mkali, ukikimbilia kwa aliyestaafu unaweza ukapenya ukaingia ukakutana naye. Yule mama alikuja, lakini alipokuja mlangoni hawezi kusema namfuata mzee Kawawa, namfuata mama, mama ndio mie. Anasema nina watoto 35 sina chakula. Saa nyingine kaja saa 10. Mzee Kawawa akishastaafu hela hana, na tangu zamani mzee Kawawa hakutengeneza hela, alitengeneza heshima. Taingia ndani kwa kuwa alikuwa mkulima, tunalima hayo mahindi, utampa gunia la mahindi, tulikuwa tunakwenda Dodoma tunalima mpunga, unampa gunia la mpunga. Na dereva, hivi niambie mpunga saa 10, mahindi saa 10 hayo, watoto kule ndo wamenani sana, ukimpa 100,000. Lakini siku moja akaniambia twende nyumbani. Tukaondoka tukaenda Manzese. Nimekuta ana kilo 3 za nyama, watoto 35. Nikarudi kwa mume wangu. Nikamwambia mume wangu, huyu mama Mungu kamuelekeza hapa, lakini sidhani kama tutamuweza. Kwa nini unasema hivyo? Nikasema leo nimemkuta ana kilo 3 za nyama, watoto 35. Akaniambia hapa kwa kiongozi, na ndio maana Mungu kamleta. Mume wangu tutafanyaje? Akaniandikia barua mpelekea Asha Rose Migiro hapa. Wakati huo alikuwa waziri wa nani hii, jinsia na watoto. Barua ya kuomba akisajili kile kikundi. Basi pelekea Asha Rose Migiro, hakuchelewa, akasajili. Mpaka leo hicho kituo kinaitwa Mwandaliwa, kiko hapa jirani. Wana gari 3. Na mimi pia nimechangia. Nimekuwa ndio mlezi wa pale. Sina kikubwa ninachopeleka, lakini nawapeleka. Nimempeleka mke wa waziri mkuu, Nikasoma maulidi pale, nikawaita wake wa viongozi wenzangu wote, mke wa waziri mkuu ndio mgeni rasmi. Tumekula pale na watoto na nini. Mke wa waziri mkuu kapeleka salamu kwa mwanao. Juzi wiki hii ya Alhamisi, siku alokufa mzee Mwinyi, wale wananipigia simu, waziri mkuu kapeleka gari. Watoto sasa hivi wanapelekwa shule na gari.
Jambo kubwa sana.
Kwa hiyo najaribu kufanya yale ambayo yeye alikuwa anayafanya.
Sawa sawa mama, ni jambo kubwa sana. Umeirudia kauli ya kwamba Kawawa amekutoa mbali, amekutoa mbali. Kwa kiwango gani ambacho wewe pia unaweza ukajivunia hata kidogo hiki na mimi nilibadilisha maisha ya Kawawa?
Mzee Kawawa alikuwa nimemkuta ana udhaifu wa afya. Hizo kazi nyingi alizokuwa akizifanya katika kudai mauhuru na nini na familia, afya yake ilikuwa dhaifu hali. Na wenye kujaliwa kucheka walicheka. Hivi kweli angekuwa Kawawa angekwenda yeye? Kawawa kesha tena yeye anakwenda. Lakini mimi nilikwenda na utu wangu. Kawawa alikuwa na kila kitu. Anaweza kupelekwa hospitali nje, anahudumiwa na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni kumuenzi tu. Sikurudi nyuma kwa hilo, maana sikuwa na silaha nyingine zaidi ya kumpenda na kumvumilia kabisa.
Kumfariji.
Basi na ushahidi na picha hapo, hii hapo. Mzee Kawawa nilimkuta hivi na mzee Kawawa mtizame wakati ameondoka yukoje.
Sawa.
Lakini kubwa zaidi
Kwa wale ambao pengine hawaoni vizuri, mama, hebu onyesha kwa kidole kabisa.
huyu hapa Mzee Kawawa.
Huyu hapa amevalia suti yake nyeupe.
Na kina Maua Daftari hawa ni zamani sijaolewa, Maua Daftari huyu hapa
Hapa ni kabla hajakuoa.
kabla hajanioa.
Huyu ndiye Kawawa, amevaa suti nyeupe hapa. Ehe, unataka kulinganisha na
Mtizame na alipo anaondoka akiwa vile.
Ala,
Maana sikuwa na kitu cha kumpa ila utu wangu.
picha hii ndio ilitangulia ikafuata ile, ama ile ilitangulia ikafuata hii?
Ilianza hii hapa.
Haya, Mzee Kawawa akiwa kwenye vazi jeupe, suti nyeupe, na Mzee Kawawa yule pale ukutani akiwa kwenye suti na tai yake amesimama na Mama Asina Kawawa.
Lakini jingine, aliponioa tulipokwenda Uingereza, Mzee Kawawa alikuwa na tabia ya kuishi na mtu kwa muda mrefu. Alikuwa na daktari Muisraeli anaitwa Dr. Abraham. Mwenyewe ananioa alikuwa anasema wana miaka zaidi ya 70, ni daktari wake. Tulipofika pale akatoa utambulisho. Akamwambia, huyu mke wangu, yule mke wangu nilikuwa nakuja naye hapa amefariki. Basi yule daktari akanitizama, akaona sawa, rohoni anajua mwenyewe aliwaza nini, kama bibi kaja kula tu au vipi. Tukapewa dawa, tukarudi. Watu wote walikuwa wakiishi na Mzee Kawawa wakati wangu, ukimpata mfanyakazi wote, Mzee Kawawa alinibadilisha jina, alikuwa aniti Asina, ananiita Chief Nurse. Lakini Chief Nurse imepatikana vipi? Baada ya ile miezi 4 tuliporudi na zile dawa, nilihakikisha hata kidonge kimoja hakipiti wakati. Nikampa zile dawa vizuri. Baada ya miezi 4 tulipokwenda, vikasomwa vile vipimo. Maana mkifika ile baada ya miezi 4, siku ya kwanza mkienda appointment mnachukuliwa damu tu, hakichukuliwi kitu kingine. Na yale majibu mliondoka vipi, daktari anakuwa nayo. Sasa tumepimwa tulivyoondoka na tulivyorudi, tulipoingia mle ndani, daktari alimwambia Mzee Kawawa, Mzee Kawawa, ulinitambulisha huyu mke wako, sasa nikutambulishe na mimi. Nimepata chief nurse ambaye anafanya kazi yangu. Mzee Kawawa, mimi nilikuwa nasikitika na moyo wangu, serikali yako inanilipa keshi, huku tunawatibu watu kwa mkopo, lakini Mzee Kawawa ukienda ukirudi sioni nilichoongeza. Kwa hiyo utaalamu wangu ulikuwa hauonekani. Lakini sasa nimempata chief nurse wangu
Kwa sasa kwamba uliongeza kitu kwenye maisha yake na afya yake.
kabisa. Basi alikuwa saa ingine akikaa nyumbani haniti Asina, chief nurse. Hasa watu wengine wanachukia, wanajibu chief nurse tena, lakini hakulitoa yeye, Aliambiwa na Dr. Abraham, umepata chief nurse. Kwa hiyo cha kujifunza, hakuna mtu anakosa msaada kwa binadamu mzee. Mimi nilikuwa hohehahe, yeye ndo ana kila kitu. Lakini nilipotuliza akili kuona kwamba huyu Mwenyezi Mungu kamleta kwangu, anahitaji nini? Anahitaji malewazo, anahitaji kusaidiwa hapa na pale. Nilikuwa silali mimi.
Sawa sawa mama. Naam, wakati wetu ni mfupi, lakini pia najua mambo ya kuzungumza ni mengi sana. Moja kati ya jambo ambalo tulikuwa tunaliona kwenye historia ama tumeliona kwenye picha nyingi za Kawawa ni mavazi yake. Kuna wakati alikuwa na mavazi ya kipekee sana, anaweza akapiga lubega, lakini amevaa suti na kadhalika na kadhalika. Amewahi kukwambia lolote kuhusiana na siri yake ya uvaaji, au alikuwa ni mtu wa namna gani? Anapenda fashion?
Hayo mavazi tena nafikiri alikuwa wakati wa ujana hayo. Mzee Kawawa alikuwa anapenda kila kitu. Kwa mfano kama hapo alikuwa amepiga kavaa rubega, ndio wakati wanadai uhuru, wamepata ushujaa, wanajivunia vazi lao la nyumbani. Kama alivyokuwa yeye ni mtu ambaye ni mzalendo, alikuwa anapenda sana mambo ya asili.
Sawa sawa, kwa ile ilikuwa ni katika kujivunia uzalendo, uasili na kadhalika.
Asili yake. Nadhani hata mwalimu naye anayo nyingine kajitupia tupia.
Ndio, ndio.
Wakati huo bado vijana.
Sawa, nidhani pengine alikunong'oneza lolote kuhusu hayo.
Yeye alikuwa ananiambia karibu kila kitu, mwanzo wa maisha yake mpaka historia yake. Kwanza mwenyewe alikuwa pia naye anamshukuru Mungu kama mimi ninavyomshukuru. Kasoma, kaingia huko mpaka kaja akawa waziri mkuu. Alikuwa na vitu vingi ambavyo na yeye kama binadamu alipitia.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na, kama amewahi kukwambia, kuhusiana na handaki lililopo kwenye nyumba yake kule Ruvuma.
Lile handaki lilikuwa ni kama ni ulinzi, kwa sababu huo ndio ulikuwa viongozi wa hali ya juu. Sasa kikitokea chochote ni namna ya kujihami. Ilikuwa ni siri, halikuwa na maana ya kimila au ni katika ulinzi.
Kwa hiyo lipo pale nyumbani chumbani kwake.
Lilikuwa chumbani kwake, lakini wakati mimi nimekwenda chumba hicho, wakati huo alikuwa yeye na mkewe Sofia, na ndio ilikuwa pao hapo. Sasa ilipojengwa ile nyumba, bado kiongozi yuko madarakani, waziri mkuu anatafutwa kwa lolote, basi ukawekwa ulinzi ule.
Mama, kwa sasa wewe unafanya shughuli gani sasa? Ndio.
Mimi sasa hivi nafanya biashara, si kubwa, lakini ile binadamu usikae hivi hivi. Mimi nina biashara ya vitambaa na duka langu liko Tandika, na nanunua vitambaa, naweka dukani, naweka vijana, nauza, zikitokea sare napigiwa simu, lakini nafanya sana biashara kwenye simu kuliko huko dukani. Kwa hiyo dukani kuna mtu kakaa anasukuma sukuma tu, lakini biashara kubwa kwenye simu.
Bila shaka unauzia na viongozi wake wa viongozi wenzako.
Tena usiseme, yaani ni mimi ni mkubwa kwa umri, lakini tunapokuwa pamoja tunakuwa kama tumekatwa mkasi ili twende pamoja.
Kwa hiyo wateja unao mkononi.
Nao mkononi.
Sababu nafahamu Mama Asina, wewe ni moja kati ya wanachama wa chama au jumuiya ya wanawake wake wa viongozi.
Tena hapo usingeniuliza, sijui maanake hata wao wasingefurahi. Chama cha wake wa viongozi kina zaidi ya miaka 10 sasa, hiki ambacho chenye usajili huu kilikuwepo huko cha zamani, lakini Mama Pinda alipokuwa madarakani na mumewe akaanzisha chama cha wake wa viongozi, wakaingia wanaotaka na wasiotaka hawalazimishwi, lakini bado wana heshima kama wake wa viongozi. Kwa hiyo hicho ndo yeye mwenyekiti na sisi tuko nyuma yake. Lakini kuna vitu tunajifunza huko katika wake wa viongozi. Labda nitakupa mfano. Mama Karume si mwanachama wa Millennium, lakini ni mke wa kiongozi mkubwa. Mama Karume umri wake, kifo cha mumewe, amekufa vipi, watoto wake waliachwa na umri gani, mpaka leo ulipata kuona shughuli Mama Karume anakosa? Hakuna. Sasa yule naye anatufundisha kila siku, yupo. Juzi tumekwenda kwa Mheshimiwa Lowassa kuzika, Mimi nilikaa naye hapa na hapa. Sala ile kama mmoja wenu alikuwepo, ilikuwa kukaa, kusimama. Alikuwa anasimama na kukaa mwanzo mwisho. Fikiri kenda Monduli. Nilipata nafasi kidogo ya kuongea na Mama Lowassa, nikamwambia usikae kitako. Umemwona Mama Karume? Akaniambia na nani alikuja kule nani Masaki. Nikamwambia na hapa kafika. Kwa hiyo kuna vitu tunaiga. Kweli tuna chama na kina utaratibu wetu, lakini kuna vitu tunaiga. Kwa mfano Mama Karume wakati wote yule mama hawezi kutokea jambo la chama ukakosa kumuona. Halitokei jambo la serikali ukakosa kumuona. Kuna sisi tunajifunza, mimi mume wangu kafanya mengi. Leo mume wangu kafa. Ninapokwenda mimi wakisema Mama Kawawa, namuibua kuendeleza kwamba amefanya mazuri kiasi gani.
Unampa heshima hayati Kawawa.
Nampa heshima Mzee Kawawa. Na mimi hili namfuata sana Mama Karume. Mama Karume ana vitu vingi. Hebu fikiri mumewe kafa kwa risasi. Lakini kazi ya Mungu. Watoto wake pia kaachiwa, hajaolewa, hajafanya chochote, lakini chama ndo kama mume wake. Serikali ndo kama ni mkono na nini. Sasa hiki chama cha viongozi chetu sisi kwanza kina uzuri mmoja. Uwe umefiwa na mume, we mwanachama. Uwe una mumeo, we mwanachama. Ilipokuwa enzi za kutumbuliwa, mumeo katumbuliwa, we unakuwa hukutumbuliwa. Umenielewa?
Unabaki kuwa mke.
Unabaki kuwa mke wa kiongozi. Lakini tunazikana. Mmoja akifiwa, wote tunasimama. Lakini pia tunachangiana kwenye harusi. Lakini pia tuna mfuko. Sasa hivi tumeingia mpaka huko mabenki na nini, tunajiendeleza yeye.
Chama kimezidi kuwa imara.
Chama kiko imara sana. Yule Mama Pinda muone vile vile, kichwa kile. Na sisi ndo mabehewa yake.
Hongereni sana.
Asante, tunashukuru.
Naomba nimalize kwa kukushukuru, lakini la mwisho ni kwamba Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo mbalimbali ikiwemo kwa wake wa viongozi kwamba watunzwe. Maelekezo haya ya nyinyi wake wa viongozi kutunzwa yanafuatwa?
Mheshimiwa Rais tukimzungumzia kwa miaka mitatu hii kafanya mengi sana. Hilo la kutunzwa kalisimamia. Hata kama bado hicho kitu hujashika, lakini kwa hatua alizofika tunahesabu tumepata. Kwanza ana ushirikiano na sisi na pia kisha tuunganisha. Ukienda mahala utamkuta sasa hivi Mama Jumbe naye kaja, lakini ni kwa mwamko. Kama serikali imekukumbuka, wewe utakaa tu nyumbani kwako, serikali ina jambo lazima uende. Mama Samia anafanya kuliko maelezo. Kuna taratibu lazima zipite, lakini kisheria limekushapita kisheria.
Ndio.
Wakati wowote sisi tunatizamwa,
Kwa hiyo mambo serikali inawatazama.
inatutizama, yani tunashukuru kupita kiasi.
Sawa sawa.
Tunatizamwa tena, tuna saa ingine unashtukia tu mtu anapiga nani, amechagua timu nzuri. Kwa mfano sisi wastaafu tunaitwa, timu yetu ni utumishi, Wizara ya Utumishi ambayo Simbachawene ndio waziri, huyu Ridhiwani ndio naibu waziri, na kuna katibu mkuu.
Ndio.
Wale watu yani Mama Samia kama amestahili kuwaika kwetu. Saa ingine birthday yako wewe unasahau, lakini umsikie mtu anapiga pikipiki, mama unakaa wapi? Mimi na mzigo wako. Unatoka wapi? Kisha pewa ua, kisha pewa korosho, kisha pewa juisi, unaletewa. Mama Samia, mimi nakwambia hata hicho chama chetu sisi habaki mtu. Kukiwa na jambo Zanzibar mtajitolea, mtakwenda, mtarudi. Mama Samia anatujali sana. Na kama ulivyoona yule mwanamke ana dini. Anaongoza nchi kwa dini pia. Ana ukarimu, ana urahimu. Siku moja tumeitwa pale, magari tuliyoyaona yanakwenda mikoani, Wizara ya Afya. Hospitali zimeboreshwa.
Ndio.
Maana kuna vitu vingine siwezi kusema tu anifanyie mimi Mama Kawawa ndio nivione vitu. Lakini akiweka mahospitali wazazi wangu mikoani, hospitali za rufaa zimekwenda, bado ametuenzi. Kwa kweli tunamshukuru.
Sawa sawa.
Ametaka watu walime. Nafikiri hicho kilimo kikielekezwa alivyotaka Mama Samia, tutauza vyakula nje.
Mambo yataenda vizuri.
Asante.
Mama, kuna la mno la kumaliza wakati tunafunga kipindi, wakati nao umekimbia.
Sina zaidi ya kuwashukuru waandishi wa habari Dar24, nawashukuru sana, lakini siku nyingine nitawakaribisha kwa wake wa viongozi wenzangu, mtupe big up.
Tutakuja.
Asante.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Naam, ni Mama Asina Kawawa tukizungumza naye kutoka hapa nyumbani kwake Mbweni.
Ametupa historia fupi kuhusiana na Mzee Kawawa, lakini pia ametupitisha kwenye yale ambayo pengine tulikuwa hatuyajui. Najua muda ni mchache, alikuwa na mengi ya kuendelea kutusimulia ama kutuambia. Tutatafuta wakati mwingine wa kuja kuzungumza naye. Vinginevyo nishukuru sana kwa kutazama exclusive ya Dar24 kutoka hapa Mbweni, na mimi ni Stanslaus Lambart.